Ndio. Nimesikia mnatoa mikopo kwa watumishi wa umma, nikiomba leo leo mnatuma.
Mkuu wa wilaya ya Kisarawe Nixon Simon amefanya mazungumzo na mkurugenzi wa kanda ya kijiografia wa shirika la Direct Aid Mr. Tarik Fahim kutoka makao makuu ya shirika hilo yaliyopo Kuwait. Kwenye mazungumzo yao amemweleza mkurugenzi huyo juu ya kampeni yake ya Kisarawe ya ujuzi, ambapo baada ya mazungumzo hayo Mr. Tarik Fahim amesema amepanga kujenga chuo kikubwa cha ufundi stadi katika tarafa ya Chole ili kusaidia ajenda ya mkuu wa wilaya hiyo ya Kisarawe yenye ujuzi. Baada ya mazungumzo hayo, mkuu wa wilaya ya Kisarawe Nixon Simon amepokea msaada wa mitambo ya sola 200 kwa ajili ya wananchi wa kitongoji cha Mlegele. Mbali na kugawa sola hizo, mkurugenzi huyo amezindua mashine ya kusaga katika kata ya Manerumango. Ameshuhudia pia ujenzi wa kisima kirefu cha maji katika shule ya sekondari Gongoni, ghala la chakula Manerumango na mradi wa ufugaji. Mkurugenzi huyo ameambatana na Mr. Muktari Said, mkurugenzi wa kanda ya kusini mwa Afrika, mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Tanzania Dr. Adam Osman na makamu mkurugenzi mkuu Tanzania Mr. Mohamed Orabi.
Tumepokea ugeni mkubwa wa kiongozi wa ngazi ya juu kabisa wa shirika la Direct Aid, Mr. Tarik, ambaye ametoka Kuwait. Yeye anasimamia nchi 32, lakini pia tuna kiongozi wa division ya Afrika Mr. Muktari, na tuko na Dr. Adam ambaye ni director wa Direct Aid nchini Tanzania. Direct Aid wanafanya mambo mengi sana Kisarawe, na kutokana na mafanikio ya miradi ambayo tumekuwa nayo, tumekuwa na msukumo mkubwa. Kiongozi wao mkuu amefika leo, lakini ujio wa leo tumeweza kutoa solar panel hapa kwa zaidi ya wanakijiji 200, lakini pia tutatoa kwenye shule na msikiti. Lakini pia Manerumango tumepata visima viwili, mashine moja ambayo ina thamani ya shilingi milioni 18, hizi solar panel karibu ni milioni 70, lakini tumepata maduka matatu ya wajasiriamali. Ila pia nimezungumza na director, tunafikiria kujenga chuo kikubwa cha kuendeleza ujuzi. Kama ambavyo wengi wanafahamu, moja ya ajenda yangu kubwa pia ni kuinua ujuzi wilayani Kisarawe. Kwa hiyo sipendi kusema maneno mengi, lakini niseme haya ni matunda ya namna ambavyo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anafanya diplomasia ya kutengeneza urafiki na ushirika mkubwa kati ya Tanzania na nchi nyingine. Haya ndio matunda yake, na maendeleo ni jambo la kushirikiana. Mheshimiwa Rais ametupa milioni 140 pale Manerumango wakati tunajenga mabweni, lakini tayari pia tuna wadau wetu pale wametujengea kisima. Ndivyo ambavyo tukishirikiana kwa pamoja maendeleo yanakuja. Sisi commitment yetu ni rahisi tu kuhakikisha kwamba uendelevu wa miradi hii unapatikana.
Nimefuraha pamoja na wageni wetu kutoka Kuwait kuwa leo na wananchi na kugawana kusambaza hii solar system. Na solar system hii imekuja kwa wafadhili wa Kuwait. Sasa nashukuru wafadhili wa Kuwait, na sisi ili ni neema, na hii neema kutunza maana yake kuhifadhi. Sasa neema ukipokea sio kusema asante alafu kutumia kwa hovyo hovyo. Lazima kutunza vizuri alafu kwa namna ya kushukuru neema ya Mwenyezi Mungu. Asanteni sana, na inshallah kama iliyosema Mheshimiwa DC, wataendelea kufanya kazi na wananchi na makazi wa Kisarawe. Nashukuru Mheshimiwa.